Bwana, baada ya Diamond Platnumz na Mbosso kushare video wakiwa wanapokea mizigo yao ya cheni mpya kutokea Uingereza zikiwa zimeletwa na muuzaji mwenyewe, yani mtengezaji ndio kazileta Tanzania. Sasa hiyo ikaibua maswali mengi sana, na hii ni baada ya Mbosso akiwa anatamba pale anawaambia bwana, acheni kuvaa mabati mtakuja kupata kansa. Alikuwa anawaambia watoto wadogo hao kwa jinsi ambavyo alikuwa anaongea pale Mbosso. Sasa hicho ambacho alikuwa anakizungumzia ni kama alikuwa anakejeli kwa wale ambao hawavai madini yenyewe, yani kama unavaa dhahabu basi vaa dhahabu, kama unavaa silver au unavaa almasi basi vaa vitu hivyo. Lakini sasa ukija kuangalia ni kama alikuwa anawasema wale ambao wanavaa mabati. Sasa kuna msanii kutokea huko Kenya Otile Brown akafunguka na kusema Watanzania waache kudanganya watu kwa kile ambacho wanakifanya, kuwaambia kwamba wanavaa vitu original lakini wanavaa silver pamoja na almasi, licha ya kwamba Diamond Platnumz alikuwa na kifaa maalum ambacho kinaonyesha kama hii ni almasi au hii ni feki, kama hii ni original au hii ni feki. Sasa hicho kifaa nadhani Otile Brown hakukizingatia zaidi, kwa sababu anaamini wauzaji ambao wanauza mikufu au cheni ambazo ni original ni wachache. Aliwataja kama watano hivi, lakini katika hawa aliowataja huyo ambaye ameleta cheni hizo hayupo. Sasa kwa hiyo wenyewe wananunua kwa mtu gani huyo? Mbona hawafahamu kama wao wanauza vitu original? Hata akifuatilia hawana ushahidi huo. Sasa kuna kile ambacho kimetokea leo hii Kenya pia. Hiyo ilikuwa ni kwa Otile Brown akiwakataa vile ambavyo Diamond Platnumz na Mbosso walikuwa wanazungumza. Na mwisho wa siku na mwisho wa story nitakuwekea video hiyo ya Diamond pamoja na Mbosso, lakini wacha nikupe kwanza story hii. Sasa mchekeshaji ERIC Omondi kutokea Kenya naye amefunguka ya kwake, na haya ameyafunguka akiwa anatoka kwenye kifungo kifupi ambacho alikuwa amewekwa ndani. Sasa waandishi wa habari wakawa wamemkamata pale. Bwana wewe, mtu ambie kuhusiana na kile ambacho Tanzania kinaendelea. Unaungana na Otile Brown kwa kusema kwamba Watanzania wanavaa vitu feki, yani wanavaa mabati. Kwa hiyo ERIC Omondi bwana akaona sio shida naye aongea kwake. Alivyosema anawajua sana Watanzania. So nitakusogezea hapa umsikie japo jinsi ambavyo anaongea kuhusu mabati hayo, afu tuendelee na story hii, maana humu ndani kamtaja pia Harmonize.
Sana. Ila utapata kwamba kuna wale wadogo tu. Diamond siko sure, lakini mabati nimeyaona kifuani mwa watu. Hata kuna mwingine tulikuwa naye tukashikwa naye mahali hapa Kileleshwa, alikuwa na akiperform ikianguka nasikia pengeleng, haifai kutoa hiyo sauti. Ushaelewa?
Sasa umeona jinsi ambavyo ERIC Omondi amezungumza na kusema Watanzania bwana wanavaa mabati, hawavai vitu original. Msanii mmoja hivi kutokea Tanzania ambaye walikutana naye Kenya na walifungwa wote pamoja, yani walikamatwa wote pamoja wakiwa wanafanya show. Hapo anamzungumzia Harmonize, maana ndio msanii ambaye alikamatwa naye, lakini pia alienda kufanya naye show huko Mombasa. Sasa wakati wapo Kenya pale bwana, wakati Harmonize anafanya show ile cheni ikadondoka. So ilipodondoka akasikia kabisa inalia. Umesikia jinsi ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anaelezea. Kwa jinsi ambavyo zilivyokuwa zinalia ni kama sio original, original haili hivyo. Lakini pia walienda Mombasa kwenye zile check up ambao unachekiwa na walinzi, wakati anaingia ndani bwana zile zikapiga kelele. Unajua zile zinapiga kelele kama kuna bati. Kwa hiyo anaamini Watanzania wengi wanavaa mabati, japo kwa Diamond Platnumz hayuko sure. Amezungumza mambo mengi sana, lakini hicho ndo ambacho pia amesema huyu msanii wa kuchekesha kutokea Kenya ERIC Omondi, akisema ya kuwa pia Watanzania wengi wanavaa mabati na akimaanisha pia msanii Harmonize ambaye alikuwa naye kwenye show na walienda kufanya show pamoja. So amezungumza kile ambacho kilitokea baada ya kutaka kupita kwenye security, sehemu ya kuchekiwa, moja kwa moja ikapiga kelele. Yule msanii alivyorudi tena ikapiga kelele, kwa akamwambia avue bwana vitu ambavyo amevivaa. Kwa hiyo ni kama hivyo. So hicho ndo ambacho amekizungumza ERIC Omondi. Una kitu gani cha wewe kuniambia kuhusiana na hili sakata ambalo limeanza kuibuka hivi kutokea Kenya? Watu wanaanza kuzungumza ya kwao bwana, sasa hivi wasanii wa Tanzania wanavaa vitu feki, sio original. Lakini kwa Diamond Platnumz amesema ajui, huenda Diamond Platnumz anavaa vitu original vyote, lakini kwa wasanii wengine wengi wanavaa mabati. Niachie maoni yako kupitia hapa hapa Msasa. Kumbuka inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.
Eh bana we. Songea sio kang'oa shingo songea. Mkisikia mtu anakatisha show, anashuka chini kwenda kupigana na mashabiki kudai cheni. Ndio mwaka huu.
Eh bana mabovu. Eh bana we. Eh bana we.
Vijana, acheni kuvaa mabati. Naanza jeuri mapema sana.
Napata kutu.
Acheni kuvaa mabati.
Bati.
Kuna tetanasi za shingo. Mtakuja kupata kansa za ajabu. Tieni hela. Hizi hela zimewekwa hapa, msichukulie poa.
Ndio.
Tieni hela.
Hatari. Hatari boss.
Eh bana we.
Sisi unajua sio waongeaji sana. Kwa hiyo tunafanyaga kwa vitendo tu.
Eh bana we. Mabovu feelings every inaweza kaungika hivi. This is what.